Wanahabari wetu wako katika pembe mbalimbali za nchi hii, na hivi sasa nampisha mwenzangu Carol Nderi aweze kutueleza tu ni vipi ambavyo wakazi wa maeneo ya kati wanavyokaribisha miaka 50 tangu Kenya ipate uhuru. Carol Nderi, usukani ni wako.
Asante sana mwenzangu Mashirima Kapombe. Hapa Nyeri tuko salama, watu wamejitayarisha kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri. Lakini kwanza kabisa tunazungumzia suala la heshima kwa wapiganiaji wa uhuru. Tuliweza kuzuru makaburi ya wapiganiaji wa uhuru, yani wana Maumau, na kufika katika eneo la Kiawara ambapo wengi walizikwa. Na ni jambo la kufedhehesha sana, ni jambo la soni kuona kwamba makaburi yale yametelekezwa. Tulikutana na vichaka, kwekwe, nyasi, makaburi yenyewe yametelekezwa. Huwezi kusema kwamba kuna watu wa heshima au mashujaa wa ukombozi waliozikwa pale. Lakini kwa upande mwingine tuliweza pia kuzuru makaburi ya wanajeshi wa Uingereza waliokuwa wakipigana na wana Maumau, na Waingereza hao waliuawa na wana Maumau. Lakini ukitazama makaburi yale unapata kwamba yametunzwa vizuri. Tuliarifiwa kumradhi kwamba kuna jamaa ambaye ameajiriwa na serikali ya Uingereza Commonwealth, ambaye huja kila siku kusafisha makaburi hayo na kuhakikisha kwamba yako katika hali njema. Kwa hivyo ni jambo la soni na jambo la fedheha sana kuona kwamba mambo yako katika hali hiyo. Pia nikizungumzia swala lingine, Mashirima na wenzangu pale ya watazamaji na wenzangu KTN, kwamba kuna watu walioanza kukwea mlima Kenya kuanzia Jumapili na wanatarajia kupanda bendera leo saa 6 usiku ili kukaribisha sikukuu ya Jamhuri. Na wawili kati ya timu ya ambao wanakwea mlima huo ni Waingereza walioandamana na Kisoi Munyao katika mwaka 1963. Wamekwea mlima huo na kufikia saa 6 leo wataweza kupanda bendera katika kilele cha Batian ambacho ndicho kilele cha juu kabisa katika mlima wa Kenya. Vile vile hapa Nyeri mjini kutakuwa na sherehe saa 6 za kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri, ambapo kutakuwa na moto mkubwa utakaowashwa na serikali ya kaunti ya Nyeri ikiwa ni pamoja na wadau wa shirika la Mount Kenya Tourism Circuit ambao watakuwa wakihusika. Kumbuka kuwa katika eneo hili la Nyeri na eneo la kati ni kilele au ni kitovu cha upiganiaji wa uhuru, kwani wana Maumau walikuwa wakijificha humu katika misitu ya Aberdare na Mlima Kenya. Na basi tukirejelea suala letu la makaburi na heshima inayostahili kupewa wapiganiaji wa Maumau waliohusika katika vita vya ukombozi, kwamba utazame taarifa tulioweza kuandalia hapo awali. Kinachojulikana bayana ni kuwa vita vya ukombozi vilichacha baina ya wapiganiaji wa uhuru na Waingereza waliokuwa wamekita kambi nchini, na japo inafahamika kuwa wengi walipoteza maisha yao wakiwemo raia wa Kenya na hata Uingereza, si wengi wanaojua wale waliofariki walizikwa wapi.
Johnstone Muigai Kenyatta, Kenya's first president and founding father of the Republic, a man whose legacy is revered by some as its quintessential.
Tazama, makaburi yanayoonekana yanachungwa kwa uangalifu mkubwa, maandishi yenyewe yakidhihirisha kuwa wengi waliuawa katika miaka ya 50 wakati vita vya ukombozi vilikuwa vimeota mizizi Kenya. Lakini kutokana na hadhi ya makaburi haya, bila shaka huhitaji kuambiwa kuwa hawa sio wana Maumau bali ni wanajeshi wa Uingereza waliopoteza maisha yao. Tunaelezewa kuwa kuna jamaa ambaye hufika hapa kila siku kusafisha makaburi haya ya wanajeshi kutoka Uingereza waliouawa na wafuasi wa Maumau. Maina Wachira ambaye hufanya kazi katika uwanja huu wa Baden Powell Nyeri ambapo makaburi haya yamo, alieleza KTN zaidi.
Commonwealth graves, those are the soldiers who were killed by the Africans during the struggle for independence, that is during the state of emergency. And you realize that majority of them are very young soldiers, aged 19, 20. I think the oldest is 26 years.
Na je, umewahi kujiuliza kwa upande mwingine wafuasi wa Maumau walizikwa wapi au hata iwapo walizikwa baada ya kuuawa na Mwingereza msituni na manyumbani? Mtazamaji, sasa tunaelekea kuona makaburi ya mashujaa wa Maumau na kutazama mahali walipozikwa katika eneo hili la Kiawara hapa Nyeri. Haya basi, taswira kamili ndio hii. Hapa ndipo Maumau waliokufa walizikwa. Vichaka tupu vinatukaribisha hapa, na mwanzoni ni vigumu kuamini kuwa kuna watu waliozikwa mahala hapa. Joseph Muniki aliye na umri wa miaka 38 ni mzaliwa wa Kiawara na anasema amewahi kufukua fuvu alipokuwa katika pilikapilika zake kuonyesha namna hakuna anayejali kuhusu walipozikwa mashujaa hao.
Mi kwanza nilipata kichwa, skeleton ya kichwa.
Anaikuwa anazikwa futi chini sana, na ndio unakuta watu wakati wanalima hapo wanafukua hiyo mifupa.
About 3 to 5 trenches where people were just thrown in.
Kinaya kilichoje kuwa mashujaa wa Maumau waliohusika katika ukombozi wa Kenya wamezikwa katika eneo hili, na ukitazama hakuna kaburi linalotambulika. Wafanyikazi wa makavazi ya Nyeri, Betty Karanja na Anthony Maina, wanasema kuwa eneo hili licha ya kuwa katika hali mbovu limesajiliwa katika gazeti la kirasmi na kuna mipango ya kuhusisha wana Maumau walio hai kuweza kutambua ni kina nani wamezikwa hapa.
Ningeomba msamaha kubwa sana kwa hawa watu wamelazwa hapa. Ningeomba msamaha na pahali walipo, tafadhali watusamehe, maana hatukuangalia na hatukuweza kuwaheshimu, lakini tutaangalia vile tunaweza wafanyia heshima zao, na ikiwezekana hapa tunataka pawe kama Hero Square ya kukumbuka hawa mashujaa.
We are working together with the Maumau, and soon we'll have probably even a possible list of names. And we're also calling out on to the general public to come out and tell us if they think that their people could have been part of the people that were buried here.
Jamaa za Waingereza waliozikwa hapa huja kuyazuru makaburi haya ya wapendwa wao. Tofauti na Wakenya wengi hawatambui pale wakombozi wa taifa hili walipozikwa au hata kupewa heshima kamili na taifa lao. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.